La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tukiwa katika Ramadhani ya 12 na inshallah itafata hadithi nambari 12. An Abu Ubaidata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallu tanjahu wa zakku tuflihu wasumu tasihhu wasafiru taghnamu. Hadithi hii imepokelewa, imesimuliwa na Bwana Abu Ubaida, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema sallu tanjahu, salini mtafanikiwa, mtafanikiwa mukiswali. Wazakku tuflihu, na toeni zaka mtapata, mtafanikiwa pia, mtafaulu. Wasumu tasihu, na fungeni mtapata afya. Wasafiru taghnamu, na pia safirini mutatajirika, mtapata faida. Hizi hayo vitu vinne Mtume sallam ametuamrisha katika hadithi moja, lakini sisi tunaitaka hii wasumu tasihu, fungeni mutapata afya, kwamba Mtume sallam amezungumza masala ya afya ili mwanadamu awe na afya nzuri njema. Basi Mtume sallam amezungumza miaka 1400 iliyopita huko nyuma kwamba suluhisho la matatizo la magonjwa yote yaliyokuwepo, suluhisho lake ni kufunga peke yake. Ndiyo maana hata mtu anapoumwa, basi anapokwenda hospitali akaonekana ana tatizo fulani, basi anaambiwa sasa ufanye miko, upunguze vyakula, upunguze chakula fulani na chakula fulani na chakula fulani, ili afya yako imarike. Ile kupunguza ndio mfano mmoja kwamba wewe unatakikana uwe unafunga, uwe na tabia za kufunga, alau upate afya katika nafsi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika chuo cha mwezi wa Ramadhani siku 29 30 kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya zetu. Lakini tukitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna funga nyingi za sunna zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallam, tujiimuni kufunga ili tuweze kuimarisha afya zetu na tusiwe tunapapia tunatumbukiza vyakula vya kila aina, ikaonekana kwamba huu ndio wakati wa kupapia na kutumbukiza mavyakula ndani ya miili yetu, tutaharibu afya zetu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, suluhisho la magonjwa yote yaliyokuwepo ni funga peke yake na sio jambo jingine lolote. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.